Kaka, katika timu zilizoingia hapa ndani zinafanya mazoezi katika kiwanja kizuri na kiwanja cha gharama ni sisi peke yetu.
Mnafanyia wapi kabisa?
Njoo
Ama unataka amtaki kutoa siri?
baba, sisi tuna kiwanja kikubwa kama hiki.
Ah.
Njoo Mwananyamala. Si tuko Mwananyamala. Tuna kiwanja kama hiki kinaitwa cha nini wale, ile kampuni ya simu. Ndio tunapofanya mazoezi. Na pitch ni mpya. Kaka, hakuna timu inayogusa katika kauliko sisi. Sasa tunashindaje kushinda?
Kaka, watu follow wameshajitamba kwamba wao ndio timu bora zaidi kuliko timu zote. Wewe una nini la kusema kwa watu follow?
Waje. Wao wanasema wao ni bora. Basi tukutane. Wallahi tukutane, alafu utaona.
Kabisa, pengine tuzungumzie kidogo bwana. Leo bwana Simba ametoa sare na wewe umefanikiwa kupata ushindi wa chuma nyingi.
Bana.
Mbona umefurahi sana?
Nimefurahi kwa sababu ile mechi niliangalia. Nimeangalia nimeona ndugu zangu walivyokuwa wanahangaika. Unajua tatizo lao, timu yao kila mchezaji anacheza kimpango wake.
Ah.
Ndio kitu atakaenda kuumia Zanzibar.
Kitu ambacho
Wanacheza kimpango wao, ndio kitu ambacho kitakwenda kuwaumiza Zanzibar.
Sio kwamba wamewekeni nyie mtego kwamba mkiingia kwa kuwadharau.
Mtego, Yanga na mtego. Kaka, Yanga na mtego. Hivi anamtega yule anamtega nani sasa?
Sikawatege ni nyie.
Atutegezie? Basi atajitega mwenyewe sasa ndio ataponda kuumia. Yaani kama vile ndo kamtega Yanga. Yanga mwenyewe kashinda goli ngapi?
Yanga ameshinda 5.
Hapo ndo mtegaji huyo mtu. Baba anakwenda kuumia. Wewe niambie. Nimewaona yule sijui Hurani sijui makati Hura sijui Hura sasa ile si mamlaka ya mapato ya Zanzibar.
Ura au?
Umeona bwana? Au Uganda URA, si ndio?
Ndio.
Umeona bwana? Yule baba kuruka ruka vile.
Wanali Basegee mwingine.
Sasa basi kuna mchezaji kaumia kichwa sijui. Hapo kuna mchezaji mwingine hapo anamtegemea sasa vile jamaa anacheza cheza vipepsi.
Yule nani Selemani Mwalimu.
Kafungiwa.
Bado lakini
Sasa sema sasa 72. Sasa kaka masaa 72 tuhesabu kuanzia tu mechi ilipoisha.
hata siku tatu mbele hapo ndio kinatokea rungu.
Halafu kuna striker mwingine.
Kwani mnamuogopa mwalimu mpaka mnataka afungiwe?
Hatumuogopi mwalimu, kwani mwalimu alipokuwa sisi tulishapiga. Tumepiga timu akiwa ya ile ya kwao kule huko Manyara, tumepiga timu akiwa pale Dodoma, tumepiga timu alikuwa Uarabuni.
Walikuwa bwana wanasema Jonathan Sowah mnamtumia kuharibu haribu, kamfukuza kule Dodoma.
Baba yule kafeli. Kaka, huwezi kuchana picha ya engineer.
Lana zinamrejea sasa.
Baba si alisema bwana huyu babangu si vitu gani, unachana picha babako.
Walimuita baba.
Aende sasa akamwombe radhi bwana engineer, simsamee, atafunguliwa.
Unaziona ngapi sasa siku ya tarehe 1?
Wakija kama walivyo tunarudisha pale pale.
Kwamba ni zinasimama 5 tena.
Mkono wa nyani.
Kweli na huruma basi.
Hapa sasa sisi ndo tumewatega. Wale wenzao wamesema, mlisema Dube anaumwa, kumbe Dube mzima.
Mmewatega vizuri.
Sasa kuna Pacome hajaonekana.
Shukrani sana.
Wadha salamu.
Asante kaka.
Asanteni.